Mheshimiwa William Ruto, mimi sitakuwa kama Mheshimiwa Duale kukuuliza utuhakikishie mradi fulani hapa, lakini tunataka nikukumbushe kwamba katika mazungumzo yote ya kiuchumi, ule uchumi wa samawati katika mkoa wa Pwani si wa kubahatisha. Sisi tumeuchora na tumekubaliana vizuri, tuna ruwaza nzuri kuanzia pale Shimoni kuwe na bandari, ukifika pale Kilifi kuwe na bandari nyingine, ukifika Kipini ambayo ni Tana River kuwe na bandari nyingine, and of course tuko na Lamu na Mombasa. Kwa hivyo hayo kwanza ni mambo ambayo tuyatilie maanani, kwa sababu wakati tulipokaa kama jumuiya ya kaunti za Pwani tulizitambua sehemu hizo kama vitega uchumi muhimu katika mkoa wetu. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba tunapoketi kutekeleza haya, ndiyo mambo ambayo ni muhimu kuyaanzia na kuchanganya na mambo ya kilimo biashara ambayo yatakuwa muhimu zaidi. Tumeyasikia yale ya wale ndugu zetu wanaotupinga, lakini tunafahamu pia wana uzoefu wa kutuzungumzia kwa hali zote bila umaalumu wowote. Kwa hivyo sisi tuna imani, Mheshimiwa William Ruto, kwamba mpango wetu wa kiuchumi sio wa kubahatisha. Kila kaunti wataweka sahihi mkataba ya mambo yao muhimu ambayo ni yatekelezwe na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo iendapo kutakuwa na udhaifu, hatutakuwa tunabahatisha. Udhaifu huu tutakuwa tumeuona mapema. Kwa hivyo tuna imani wananchi pia wataweza kuwa na ufuatilizi mzuri. Wale ndugu zetu wengine hawana mipango yoyote. Mipango mingi inatokea kwa mikutano ya hadhara. Ukiwauliza baadaye hawawezi kufafanua walioyasema. Ndio maana hivi sasa wanababaika na mpango wa kufufua bandari ya Mombasa, kwa sababu wao wenyewe ndio wahusika wakuu wa kuua uchumi wa pwani na uchumi wa bandari. Watawezaje ati siku 100 wawe ndio watafufua? Haya ni maswali muhimu ambayo tunajiuliza kwa sababu tunawafahamu wao ndio wametekeleza udhaifu wa uchumi ule. Tuna bandari yetu ya Shimoni ambayo ile mambo yote ya zabuni yamemaliziwa. Tulitarajia itazinduliwa mwezi wa 4, haikuzinduliwa. Lakini tumegundua wale ambao wanatuzungumzia wiki nzima kusema kwamba ati Gavana Kingi yeye alimpata akinyonya, kusema kwamba ati Gavana Mvurya alimpata hawezi kuzungumza, wao ndio ambao wamesababisha kuichelewesha bandari ya Shimoni. Kwa hivyo tunakushauri na kukuomba hiyo iwe ya kipaumbele, iweze kuanzishwa ili tuweze kuhakikisha mambo ya uchumi yanarudi kama kawaida. Mwisho tu nikuhakikishie, sisi tukiungana na gavana mwenzangu Amason Jeffa Kingi, tutaibadilisha pwani kisiasa ili kuhakikisha kura zote zimeweza kupigiwa Kenya Kwanza. Kwa hivyo nawaomba tu wa Kenya wenzetu, tofauti mnaiona. Kule kwingine tumeona malalamishi, watu wakitafutiana kiti hii ya running mate, imekuwa wengine wanaweka makataa, wengine wanataka kufanya mgomo, lakini hapa tumeona ustaarabu. Majadiliano yamekuwa ya haki, majadiliano yamekuwa ya ukomavu, na mwisho sote tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua aweze kuwa na hiyo nafasi ya mgombea mwenza kwa Mheshimiwa William Ruto.